Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Leo tuko kwa mzee ambaye ni mstaafu, alikuwa anafanya kazi serikalini, lakini baada ya kustaafu akaamua kujishughulisha na shughuli za mifugo. Leo tumekuja nyumbani kwake tuone vitu vingi na tuone mifugo mingi. Mzee, tumeona kuku wako wengi, tumeona bata mzinga. Leo tukaamua tuje nyumbani kwake atueleze baada ya kustaafu, kabla ya kuingia kwenye mifugo, nini na nini alichokifanya. Na leo ametuleta nyumbani na tukaona vitu vingi ambavyo mzee amevifanya, na nyumba kubwa na vitu vingi vizuri. Acha tusikie maoni kutoka kwake na tuambie vitu vingi, namna ya mifugo anavyofuga kuku, faida yake na hasara yake, na huwa anavuna kwa muda gani, na huwa ananunua shilingi ngapi. Je, hao vifaranga anachukua akiwa wadogo ama ananunua kuku akiwa wakubwa, na ni wapi anawapata, na wateja wake ni watu wa aina gani? Karibu baba.
Asante sana.
Watu wanataka kufahamu jina lako ni nani, na utuambie ufugaji wako baada ya kutoka kazini kustaafu, utuambie ulifanya biashara gani ndio kaja kwenye ufugaji wa kuku.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Thomas Alois Tarimo, maarufu kama Marushu. Hapo ukipata hilo jina unanipata. Nimefanya kazi serikalini nyanja mbalimbali. Kwanza kabisa nimekuwa katika jeshi la wananchi, nikastaafu, nikaingia kwenye siasa. Ndani ya siasa nikapata tena nafasi nyingine ya kutenda kazi kama afisa tarafa.
Jeshi ulistaafu mwaka gani?
Jeshi nimestaafu mwaka 1986.
1686, 900 ndio ulistaafu jeshi.
1986 ndio.
Hebu niambie, baada ya kustaafu jeshi sasa ukatoka serikalini, baada ya kustaafu jeshi nini kiliendelea baada ya hapo?
Baada ya kustaafu nilijiunga na siasa. Nikawa mwenyekiti wa chama wa tawi, alafu baadaye ndani ya nafasi ile ikabidi nikateuliwa, nikaanza tena kurudi katika utumishi serikalini, nikawa afisa tarafa kwa kipindi tangu 1995 mpaka 2010 nilipostaafu.
Okay, baada ya kustaafu, baada ya kuingia kwenye siasa, ukafanya siasa kwa muda, nini kilikufanya mpaka uingie kwenye swala la mifugo?
Kwa sababu nilikuwa kwanza katika nyanja ya siasa, nilikuwa nahamasisha sana na nikagundua kumbe kuna namna ya kujiendeleza zaidi kuliko kuajiriwa. Nikaanza kufuga, nikafuga ng'ombe, mbuzi, halafu nikafuga kuku. Ndani ya kuku wale nikafuga vile vile bata mzinga, kanga. Hao wote hao wakawa ni wanyama ambao nimewafuga na wanaonipatia tija nzuri tu, kuuza mayai, maziwa, nyama na kadhalika.
Ulianza na kuku wangapi?
Nilianza na kuku kama kuku 20 tu, kuku 20. Nimeendeleza, lakini sasa hivi nina uwezo wa kuwa na kuku zaidi ya 150 na kuwauza, maanake haibaki namba kama vile gari.
Ndio.
Unakuwa unawauza wale kuku na ukishawauza unarudisha wengine, maanake nanunua vifaranga. Nikapata vifaranga 200, nikaanza kuzalisha mayai. Katika mtindo wa kuzalisha mayai nikaanza sasa upya kuzalisha mwenyewe, nikanunua incubator.
Incubator.
Incubator nikainunua na nikaanza kuzalisha vifaranga mwenyewe. Sasa hivi nazalisha vifaranga mwenyewe, nauza vifaranga mwenyewe kwa shilingi 5,000 5.
Mtazamaji, ni mstaafu wa jeshi, lakini kustaafu kwake si kama wazee wengine kumpelekea kukaa chini kusema acha nisubirie pension nianze kula. Hapana. Mzee baada ya kustaafu alijiongeza, akaamua kwamba baada ya kutoka jeshini acha niingie kwenye siasa. Baada ya kuingia kwenye siasa akaamua kuingia kwenye swala la ufugaji. Ni mzee ambaye anajua nini anachokifanya, hata kama anapata pension yake, lakini bado swala la ufugaji anaendelea na apate kipato chake. Hebu niambie baba,
Ndio.
sasa hivi una kuku wangapi ambao sasa wao unauza?
Sasa hivi nimeuza hivi karibuni nimeuza kuku vifaranga wakati nimeuza kama 150. Nimeshawauza wote. Sasa hivi ninao kuku wazima sasa na vifaranga na mayai ambayo yako kwenye incubator ambayo nategemea karibuni vikishaanguliwa tu basi nitakuwa na zaidi ya kuku 300
Ndio. Hebu niambie mtazamaji anataka kufahamu kifaranga kimoja unauza kwa shilingi ngapi?
kwa shilingi 2,000. Kifaranga cha kwanza kabisa siku ya kwanza kinauzwa 2,000 kwa watu waliokwisha kuweka oda, Na vinavyozidi kutoka pale basi unauza kwa 5,000.
Ndio. Wewe unauza hawa kuku ambao unauza wewe ni wa kienyeji ama wa aina gani?
Kuku wanaouza sasa hivi ni wa kigeni.
Wa kigeni.
Ni wa kigeni. Vifaranga wanavyouza ni vya kigeni.
Ni vya kigeni.
Ndio.
Ni ukisema kigeni, mtazamaji anataka kufahamu mtu kigeni inamaanisha
Yani wale ambao wameboreshwa kutoka kwa wenzetu wataalamu nje. Kwa wameboreshwa ni kuku wa kigeni, tunawaita wageni maana hawapo katika mazingira ya kwetu. Tunao kuku wa kienyeji, hata ninao hapa, lakini ninao tena na hao wa kigeni. Ndio.
Na umesema kifaranga kimoja mimi ni mkija sasa, unaweza kuniuzia shilingi ngapi kifaranga kimoja?
Naanza kukuuzia kuanzia shilingi 2,000 mpaka 5,000 kwa ikishamaliza mwezi nauza 5,000. Baada ya hapo sasa tutazungumza bei.
So unataka kuniambia uliuza vifaranga karibu 100. Tukipiga 2,000 mbili mara 100, si ni pesa nyingi sana?
Ndio, sio fedha za mchezo, lakini kuna gharama. Kifaranga mpaka umfikishe pale ana gharama.
Hebu niambie sasa, tuzungumzie kwenye gharama. Hebu niambie kuku kitambo wafikie sasa kumuuza, ni gharama ngapi unatumia kwenye mambo ya chakula?
Okay, hizo gharama ningekupa kama ningejiandaa, lakini itabidi kila siku hao vifaranga lazima kila siku watumie kilo mbili ya chakula wanapoanza, na kila wanapoongezeka badala ya kilo 2 wanatumia mpaka kilo 5 kwa siku.
Ndio. Au vifaranga. Au sasa kilo 2 wanakuwa vifaranga wangapi?
Wanakuwa vifaranga zaidi ya 100 kwa sababu ni wachanga mno.
Ndio wanakula kilo 2 kwa siku. Na hiyo kwa siku tu kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Na lazima nitakiondoa hata kama akikuliwa. Utaondoa ili kufanya usafi kwenye eneo na kuwapa tena chakula kipya.
Hebu niambie sasa baba, ushaniambia madhara makubwa ya hawa vifaranga, magonjwa yanayoandama ni yapi?
Okay, yako magonjwa. Yako magonjwa kama ya kideri, magonjwa kama ya ndui, magonjwa kama ya kuhara na magonjwa ya mafua. Haya magonjwa tunapata chanjo. Mimi lazima nihakikishe kwamba kuku wangu wamepata chanjo zote. Kwa tangu wakiwa na wiki, wakiwa na wiki mbili, wakiwa na wiki siku 21 na hata siku 45. Zote ni chanjo mbalimbali zile. Ikiwa ni kideri, mafua, chicken pox na kadhalika. Ndio matatizo yanayokuwepo. Ukikosa tu basi huna kuku tena.
Okay, sasa umeshanielezea hiyo kwamba magonjwa ambayo kuku inamuandama, na kwa mfano kuku ukipata mayai 100 ukapata vifaranga 100, kati yao vifaranga 100 hakuna vifaranga ambao huwa wanafariki?
Wale wanaweza kufariki kwa ajali, kwa kulaliana, unaona, au kwa kukanyagwa, kwa sababu ikiwa vifaranga mtu anaweza kupita bahati mbaya kwa kikanyaga, lakini wenyewe wanalaliana. Kwa hiyo unatengeneza nyumba ile kitaalamu ili wasilaliane, wasikusanyane. Kwa hiyo ukifanya mchezo kidogo unakuta tayari asubuhi ukiamka huna kuku wanne watano.
Ndio.
Unaona?
Na swala la utaalam kwamba umeniambia bado kutoka kwenye jeshini ukaingia siasa, baada ya kuingia siasa ukaingia kwenye mambo ya ufugaji. Elimu ya ufugaji uliitolea wapi?
Okay, katika semina mbalimbali zilizoendeshwa, watu mbalimbali wameendesha semina, Wizara ya Kilimo kupitia mkoa wa Kilimanjaro wameendesha semina mbalimbali juu ya ufugaji. Kuna ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, wanyama kama kuku na kadhalika. Tumepokea semina. Mimi nimesikiliza semina kwa makini sana.
Ndio.
Baada ya kutoka kwenye semina nikawa tayari nimeshajiandaa kwamba nakwenda kutenda kile nilichosoma katika semina.
Yaani semina baada ya kuisha ukajua kabisa kwamba hapa naenda kufanya ufugaji mzuri, hautonisumbua.
Ndio. Nikafanya hivyo na nikafanikiwa, nikaona jinsi hatua za mbalimbali kuanzia kufuga banda, kutoka banda alafu mfugo mwenyewe, alafu baadaye tayari mambo yakawa mazuri.
Hebu niambie, hawa kuku kama vifaranga ni nini huwa wanapenda zaidi kwenye banda, swala la usafi?
Hawa kwanza wanapenda mwanga. Mwanga. Ukijenga banda lako ovyo ovyo utakuwa umewanyima mwanga. Na hili jua la asubuhi. Kwa banda lako lazima liangalie kunakotoka jua. Mimi hapa ndio ukiona ulivyoona wao wanashambuliwa na joto lile la jua asubuhi asubuhi. Kwa hiyo tayari wale wanapenda, watafurahi. Hata wakati mwingine hawatakaa tena kwenye umeme kumulikwa, watakuja kucheza tu kwenye jua.
Ndio.
Kwa hiyo pale wanataka sana. Halafu wanachotaka zaidi vile vile maji. Maji na chakula.
Usafi wa vile vyombo ni muhimu sana. Ukifanya usafi utakuwa kwa kweli huna tatizo na vifaranga wako.
Sawa, hebu unawaambia nini wazee wengine ambao wamestaafu, ambao wao wako nyumbani na wao wanategemea tu mshahara, lakini hawajui kwamba kuna shughuli nyingine ambazo unaweza kuzifanya na zikakupatia kipato?
Mimi ningewashauri waache tegemezi kwanza. Wazee wengi wamekaa katika tegemezi, anajua nina watoto mimi basi nitangoja, lakini tusiwe na ule moyo wa kupokea tu, tuwe na moyo wa kutoa.
Ndio.
Na unatoa nini? Ni katika mahangaiko yako. Katika mahangaiko yako utakuwa wewe ndio unayetoa, sio unayepokea, sio unayepokea.
Ndio.
Ndio na washauri wazee wenzangu, fursa ni nyingi.
Yeah.
Tunayo maeneo, tunayo nafasi nzuri, na vile vile tuna uwezo wa kulisha wazee wale, na kipato tunachopata kule tukitumie ili kulisha, kuwalisha wale mifugo wetu. Kwa hiyo nawashauri waache tegemezi, waingie katika kuwajibika, wawe wajasiriamali, wajasiriamali wazee. Maanake kuna wajasiriamali wanazungumza sana vijana, vijana wajasiriamali, vijana wajasiriamali, wakaacha wazee. Kumbe na wazee wanatakiwa wawe wajasiriamali ili kupambana na kupiga vita uzee ambao unatukaribia na unatuzonga kila tuendako. Tunasukumwa, lakini tusijali, tupambane. Naambia wazee tupambane. Hata wale wazee ambao hawakustaafu, wale wazee ambao wako majumbani, waone fursa hizi tutende. Kwa sababu mimi sasa hivi mimi nauza, mimi ni kama tayari duka langu hili linanizalishia, ninapata hela kwa siku nikiuza mayai 5, hebu fikiria shilingi ngapi?
Ndio. Yeah.
Mara 10,000 10,000, 50,000.
Hebu niambie hapo. Mayai huwa unaangua kila baada ya muda gani?
Mayai, yani kila siku lazima ukote mayai.
Kila siku ukote mayai.
Lazima.
Na unapokota hebu tupe idadi yani kwa haraka haraka tu ni mayai mangapi?
Kuku ambao sasa hivi nimewaacha wawe ndio watagaji ni 100.
Mayai 100.
Kuku 100.
Sasa
Alafu katika wale kutaga lazima kuna wachache watakosea, sijui wanakuwa na matatizo gani ya kiafya. Kwa hiyo mimi na hakika ya mayai 90.
Kwa siku mayai 90.
Ndio.
Na kuku anaweza mayai yakataga kwa muda gani ndo akaacha kutaga?
Kuku wanaweza kutaga kwa muda wa zaidi ya miaka 1.5, mwaka 1.5 mpaka miwili. Unaona? Lakini zaidi ni mwaka, ili uwaondoe kwa sababu wameshazeeka, uweke wapya. Wale unawauza kama nyama.
Mtazamaji, hata mimi amenipa hamasa ya kuanza ufugaji. Mzee ameelezea namna ufugaji na mimi nimependa. Haimaanishi kwamba ukistaafu utashindwa kufanya vitu vingine. Ile pension ambayo umeipata unaweza ukawekeza kwenye mifugo ama kitu chochote ambacho chenyewe kitasaidia kupata pesa kwa siku na kulea familia yako. Mzee ametuambia vitu vingi. Spruce leo tumevamia kwake. Najua una hamu ya kutaka kuona hao kuku. Je, anaowazungumzia kweli wapo? Mimi niliwaona, bado wewe uwaone. Acha tuendelee ili uweze kuona hao kuku na tujifunze mambo mengi kutoka kwako. Baba, mimi nimeshukuru.
Ndio.
Mtazamaji anataka kuona tuingie kwenye banda na tuone hao aina ya kuku, kuku aina gani?
Tutapata picha kwa nje sasa hivi kwa sababu kuna hata magonjwa yamezuka kijijini.
Kwa hatuwezi kuingia ndani.
Hatuwezi kuingia ndani. Tuingie ndani.
Sawa.
Ndio.
Haya.
Sasa hili banda hili ni kwa ajili ya hao kuku wa mayai. Hao ni kuku wa mayai. Na kwa idadi yao kama nilivyokwisha kusema, na sasa hivi wengi wameshaanza kuingia kwenye viota vyao wanataga. Tungeingia ndani, lakini kwa sababu ya maandalizi ya magonjwa, yani hali hatari ya magonjwa, na sikufanya maandalizi mapema ili mkanyage dawa na nini. Kwa hiyo leo tutawaona tu kwa
Mzee umesema swala la magonjwa. Hayo magonjwa ni wanadamu ndo wanaleta kupita ama?
haya yanaletwa kwa njia ya upepo, mtu kuja na kuingia, au mfugaji mzuri kwanza hatakiwi ashiriki kula nyama za kuku nje. Kuku tunao,
Kwa nini mfugaji asishiriki kula nyama za kuku nje?
kwa sababu kule kuku wengi kule ni wale wameshaharibiwa, wana magonjwa, wanauzwa rahisi. Sasa wewe unafikiri umepata rahisi, au unakwenda sokoni unafikiri nimepata kuku rahisi shilingi 2000, kuku shilingi 15,000, mimi nauziwa 2000, basi unafurahi, kumbe umeleta ugonjwa. Kwa hiyo watu wana hatari kidogo. Mtu huyu anaweza kuja sasa kwangu hapa, anauliza kuku, kumbe amekanyaga kinyesi kule nyumbani kwao.
Okay.
Anakuja kuambukiza kuku wangu hapa. Kwa hiyo sipendi mtu kuingia, tunaingia na viatu maalum, viatu maalum unaviona, unaingia navyo, ukimaliza unatoa, unavaa vya kwako, unaendelea na safari yako. Hawa pengine huku sasa wako bata mzinga, na huku wako kuna kilimo cha nani, ufugaji wa kanga. Ufugaji wa kanga huku.
Wapo tu. Ndio nataka sasa kuendeleza kilimo cha kanga kwa wingi.
Sawa, nimeshukuru mtazamaji wa Spruce TV Online. Baba amezungumza mengi na tumejionea mengi, na ilitamani sana tuingie ndani, lakini kulingana na hali ya magonjwa sasa hivi, ambukizi ya kuku ambayo mwanadamu anaweza akayaleta kuingia ndani, ndio tukashindwa kuweza kuingia ndani, lakini tutawaona tukiwa kwa nje na tutajifunza vitu vingi sana. Mzee, nimeshukuru sana.
Ndio. Utawaona hata nani mifugo wengine, mbuzi?
Ni tutawaona wote, na nimefurahi sana kwa kunielezea swala la kuku na nimejifunza vitu vingi pia kwangu mimi, na nina imani hii elimu ambayo nimeipata leo, ambayo elimu wewe ulienda semina, na hiyo semina pia umetusaidia kutuelekeza, na watu ambao wanakuona nao wamesikia, na wao watafuata kile ambacho sisi ama kile ambacho umekifundisha, na nina imani pia kuna watu wengi watataka pia kujifunza.
Okay.
Umesema hao kuku wanatokea wapi hao? Hai ni aina gani ya kuku ya mbuzi?
Mbuzi ni Israeli. Mbuzi nimepata mbegu kutoka Israeli. Ndio
Hao mbuzi unakutokea Israeli.
kutoka Israeli. Wapi bwana tena hawa wananitia aibu.
Na hiyo uko mwenyewe, una msaidizi mwingine, ni wewe mwenyewe baba unapambana?
Mimi napambana wakati huu Mungu akinipa uwezo. Kuna mama hapo, mama akishika huku na mimi nashika upande wa pili.
Mtazamaji, tupo kwenye banda la mbuzi.
Sasa
Hawa mbuzi mzee wanatoka Israeli. Tunataka tufahamu Israeli hii ni ya wapi? Ni nchi za Kiarabu ama ni wapi? Acha tujifunze na ufahamu kwamba mbuzi wako aina nyingi sana. Hata Emmanuel Silayo naye anafuga mbuzi. Sasa sijui kama kwake wanatoka Israeli ama wanatoka hapo Pugu. Mtazamaji wa Spruce TV Online, tumeshajionea kuku na ametueleza namna ya ufugaji wa kuku na ametufundisha na tumeelewa. Sasa tumeingia kwenye banda la mbuzi ambaye mzee amesema kwamba hawa mbuzi anaofuga ni wa kutoka Israeli. Mzee, hebu tuambie, ukisema Israeli unamaanisha ni hizi nchi za Kiarabu?
ndio wale kutoka Israeli, Israeli wenyewe wana mbegu, yani wanaleta. Kuna wengine Ujerumani. Sasa hawa nipata bahati kupata mbegu kutoka Israeli. Kwa mashirika ya dini. Shirika moja la KKKT. Wakati nikifanya kazi huko Mwanga, nilifanikiwa.
Ukisema mbegu unamaanisha akiwa mdogo ama unapata mbegu ndio uje upandikize?
Hapana, unapata mbegu mdogo na unakuja unachanganya na wengine, unapata mbegu.
Oh, niyo ndio maana yake kwamba unapata mbegu ya mbuzi akiwa mdogo zaidi, alafu baadaye sasa kama ni dume unaleta kwa jike, ndio sasa unapata aina huyo mbuzi.
Ndio unapata sasa mbuzi wako anabadilika kutoka kienyeji yenyeji wale wa ovyo ovyo, sasa unapata mbuzi wa kisasa.
Na hii mbegu moja ulikuwa unanunua kwa shilingi ngapi?
Nilikuwa nanunua kwa shilingi elfu kama 20,000.
Mbegu.
Wakati huo. Lakini kwa sasa hivi nimejaribu kuulizia tena ni shilingi 200,000 kumpata mbegu moja. 200,000. Naona Sasa maana maisha yanazidi kupanda.
Ndio.
Sasa hivi ni 200,000. Na mimi hapa hata nikizalisha hapa sishuki chini ya 150,000, utanipa hela ili upate kidume ukazalishe.
Sasa na huyo utakayemuuzia mtu 150,000 ni mbegu ndogo ambayo huyo mtu yeye akaikuuze ni 150,000.
Kadogo akakuze mwenyewe ndio.
Okay, tangu mpaka muda huu ulishauza mbegu ngapi wewe?
Ni nyingi kwa kweli, nimeuza nyingi sana. Nimeuza nyingi. Kwa na majengo yangu nimejenga huko na nini. Ni hawa ukiuza, wale unauza una bei nzuri. Tofauti na kuku. Unauza mmoja tu na 400,000.
Ndio.
Sasa 400,000 ukiuza watatu una maana tayari unachezea milioni.
Mtazamaji, hao ni mbuzi wa kutoka Israeli. Kambegu kadogo mzee anauza kwa 150,000.
Kama huyo.
Amejenga, amefanya vitu vingi kupitia mbuzi. So mimi na wewe pia tunaweza kufanya vitu vingi kupitia mifugo. Hebu niambie mzee, madhara ya hawa mbuzi, shida yao kubwa ni nini?
Shida kubwa ni magonjwa. Magonjwa ya mapafu. Wakati mwingine kuna maambukizi kwa sababu tumekaa na nchi jirani hapa, wao na mapori huko. Kwa hiyo kimeta nacho kinaingia. Kwa hiyo kuku hao mbuzi wanaweza zaidi nimeona ni mapafu. Wanakohoa, mwisho wananyong'onyea, halafu minyoo. Minyoo nao ni ugonjwa sana. Usipokuwa macho wewe huna mfugo, huna mbuzi, hata wale kuku. Usipokuwa unatibu minyoo, kwa kweli umekosea na maendeleo yako yatakuwa ni duni.
So unawapa tiba kila baada ya muda gani, ama unapogundua dalili yoyote ndio unawapa tiba?
Kwa mfano minyoo ni kila baada ya miezi mitatu. Najua tayari Lazima kutakuwa na minyoo. Naona lazima niwape tena tiba. Ugonjwa wa mapafu ndio utaungoja, ukiona tayari hawa wameanza kushindwa kupumua, unawatibu. Ndio.
Sawa, nimeshukuru mtazamaji wa Spruce TV Online. Tumeelezwa mengi na tumejifunza mengi. Hii ni season 1. Natarajia wiki ijayo tutapata season 2. Tuone mteja atakavyokuja kununua kuku, je, ana wale wana vipi na anavyochukua kuku vipi. Leo tumemaliza awamu ya kwanza, wiki ijayo tutaendelea awamu ya pili. Ndio pia mtazamaji naye ujifunze vitu vingi, na mimi pia nimeshajifunza na watu wengine watajifunza. Leo tumeshaona kuku na tumeona mbuzi. Baba, mimi nimeshukuru sana. Watazamaji wamefurahi sana na kufanya watu kuwafundisha hii elimu ya ufugaji. Bado nitarudi tena tujifunze vitu vingi pia kutoka kwako. Unafanya pia kilimo?
Ndio.
Pia nataka watu ujue tuelekeze namna ya kilimo, namna ya kuandaa shamba mpaka shamba linapofikia na unavunaje? Je, unapata ukilima eka fulani unapata mazao kiasi gani kama mvua ipo? Pia nataka kuwafundisha watazamaji namna ya uandaaji wa shamba mpaka kufikia kupanda mbegu, kumwagilia dawa mpaka utakapopata mazao, na tujue idadi unayopata ni ipi na ni kilimo gani.
Sawa.
So wiki ijayo tutakuja tena utufundishe namna ya kilimo, na tukija hiyo wiki ijayo napo tutakula sasa kuku tena.
Na ndio.
Tutakuwa tunaongea tukiwa tumechinja kuku ndio, na mayai ndio tule, ndio watu waone sasa alichokiongea ni hichi na sisi tunakula.
Na mayai kidogo. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtazamaji, nimeshukuru sana kwa kupata nafasi ya wewe kufuatilia kipindi hichi. Huyu ni mzee wetu, jina maarufu anatumia Marusho. Ni wewe umesema huko ni mkazi panaitwa
Hapa ni kitongoji cha Kibo.
Kibo.
Kitongoji cha Kibo. Kijiji cha Kibaoni.
Kijiji cha Kibaoni.
Ndio.
Sawa. Anapatikana Kibo, kijiji cha Kibaoni. Ukija mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, ukishuka sehemu kunaitwa Kibaoni. Utakaposhuka ukiuliza bodaboda yoyote nipeleke kwa mzee maarufu ambaye anaitwa Marusho, utaletwa na utapata kuku.
Au utakuta barabara, anauliza barabara ya Thomas.
Mzee sasa Baba ya Thomas.
Maana kijiji walinipa heshima, wameitoa barabara hii kwa barabara ya Thomas. Basi labda bado serikali haijaweka vibao na nini. Basi wangekuja kwa urahisi kweli. Maanake makazi, serikali ilivyotengeneza makazi na nyumba, basi tunangoja hivyo ili ukimwagiza mtu kutoka Moshi aje hapa, kama nataka kuuza au kununua, uwe na urahisi ambao serikali ilikuwa imepanga.
Sawa. Mtazamaji wa Spruce TV Online, ukitaka kutupata ingia YouTube, andika Spruce TV Online, utatupata. Share, like, comment. Pia kama una biashara yako na una vitu vingi ambavyo unahitaji wewe watazamaji wa vione, tutafute kwa namba ambazo zinapita hapo chini, tutakufuata pale ulipo na tutatangaza biashara yako. Haijalishi wapi ulipo, kokote pale tutakuja, uwe mkoani, uwe hapa Kilimanjaro, tutakuja na tutatangaza biashara yako. Spruce TV Online.